Ndio nakumbuka mimi, Mwenyezi Mungu amrehemu mzee wetu na amuweke mahali pema, miongoni mwa maneno yake ya hikma ambayo aliwahi kuyasema, alikuwa akisema wakati akiwa katika madrasa, katika faslu akisomesha, alikuwa akiuliza hapa tulipo, akiuliza hapa tulipo ni sehemu yetu sisi au ni sehemu ya wanyama hayawan? Ndo hapa mahali mpao. Tukiwaambia hii ni sehemu yetu sisi, tukimwambia atuambia tukiona mnyama hapa ndani hayawan, itakuwa aliyokwenda kwa mwenzake ni nani? Tumwambia yeye ndo itakuwa amekuja kwetu, amekuja kutuchokoza. Atuuliza kwa hiyo mshari ni nani? Tumwambia mshari ni yeye. Auliza baada ya hayo tufanye huyu mnyama ni nyoka, akikuuma huyu nyoka, yeye ndo aliyokuja chumbani kwako, amekuchokoza ndani ya chumba chako, si kwake. Hapo amekuja na akakuchokoza, akakuchokoza kwako. Baada ya kukuchokoza amekuuma. Akiuliza mzee, sumu itapanda au kwa kuwa ni kwako na yeye ndo mshari, sumu haipandi? Tukimwambia mzee kwamba hata kama ni kwako, hata kama mshari ni yeye, na akikuuma sumu itapanda vile vile. Akitwambia basi huo ndio mfano wa watu wawili, ndio mfano wa mwalimu na mfano wa mzazi. Akitwambia mwalimu wako hata kama mshari ni yeye, hata kama yeye ndo alokuanzia ubaya na wewe ukamjibu ubaya, alafu akakuapiza akakulani, zitakufika. Toa shaka, zitakufika. Mzazi wako hata kama mshari ni yeye, hata kama aloanza ni yeye, alochokoza ni yeye, aloanza ushari ni yeye, aloanza maneno ni yeye, aloanza kukutukana ni yeye, baada ya ushari wote huo na kukutukana kote, na akikuapiza yatakupata. Tuambia ndio mfano wa hawa watu wawili. Kwa hiyo haya maneno tunaoambiana leo, mshari ni yeye bana, mzazi wangu amekuja paka nyumbani kwangu bana kadhana. Ndugu yangu, tanabah kabla wakati haujapita. Mzazi hata kama mshari ni yeye, lakini bado akikuapiza, maapizo unayo tu, sumu zao hazikosi na chembe chao hakikosi, wakati kinapotoka kitapata pale walipokielekeza.